Africa TV wiki hii, kipindi ambacho kinaanza hii leo siku ya Ijumaa ikiwa ni tarehe 22, 21 ya mwezi mzuri wa mwezi wa tano huo.
Moja, 21, 21,
Nataka ni challenge tu ndugu yangu hapa.
21.
Karibu sana mtazamaji, tunaomba radhi katika hilo kwamba tulikuahidi tunaanza saa 11 kamili, lakini kutokana na tatizo kidogo la kiufundi na mambo yaliyokuwepo nje ya uwezo wetu tumechelewa kwa dakika hizo ambazo tumechelewa, lakini tunaomba radhi, hakitoharibika kitu na tutaendelea na utaratibu wetu ule ule kama tulivyokutaarifu ya kwamba kipindi hiki ni maalum kwa ajili ya kukuelezea basi mambo mbalimbali yanafanyika kwa wiki nzima kupitia katika runinga yako bora kabisa ya Africa TV2. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, ndio nitakuwa nikiongoza jahazi hili, lakini nitakuwa na kapteni msaidizi ambaye ni
Ayubu Mgeni. Kuna watu kupiga makofi.
haya mtazamaji, ndio tunaenda kihivyo kipindi hiki bwana, sisi hatuko serious. Nikisema hatuko serious simaanishi kwamba tutafanya vitu ambavyo si vizuri, ni kwamba ni kipindi cha kuhamasisha mtazamaji wewe kuweza kufahamu vipindi mahsusi kabisa vya Africa TV ambavyo vinaruka wiki nzima.
Na naam. Sasa na Muhammad Mdose tunafahamu kuwa Africa TV2 huaga mwezi wa Ramadhani huaga ni kipindi chetu special. Yaani huaga tunaacha kila kitu kuhakikisha mtazamaji ama mlaji afaidike na kile ambacho anakitazama.
Yes.
Na walillahi alhamdu tumefanikiwa katika hilo.
Yeah.
Na katika kuhakikisha kama tumefanikiwa ni fomu yetu ya tathmini ambayo imeenea mitandaoni na wengi wame appreciate kile ambacho tumekifanya, changamoto wamezitaja na inshallah Allah tukijalia tutazifanyia kazi.
Naam.
Lakini kubwa huaga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika, huaga tuna msimu mpya.
Yes.
Na kwa hivyo hivi tunavyozungumza, Africa TV2 tayari msimu mpya tumesha uanza.
Wanza, yes.
Na inawezekana kuna mtazamaji ambaye na tunaamini hivyo kwamba Africa TV bwana Mdose tuna watazamaji wetu wazuri kweli kweli ambao wao kimsingi wanafuatilia hii Africa TV2. Kwa hivyo kitu ambacho tunaweza kusema kuwa watazamaji wetu waendelee kufuatilia na kuweza kuona yote yale ambayo yanaendelea kufanyika.
Naam, katika vitu hivyo ambavyo tunavifanya katika msimu mpya ni mojawapo kubadilisha watangazaji.
Naam.
Vipindi ambavyo mtazamaji alizoea kuona Ayubu Mgema anafanya, mara ghafla anamuona Binego Abdul Qawi anafanya, mara akamuona Mfaume Ali anafanya, mara akamuona Idrisa akafanya hiki, wakati ameshamzoea kuona katika kipindi hiki. Huo ni utaratibu wetu ambao tunaofanya kila baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, huwa tunafanya mabadiliko hayo, na ndio maana hii leo umeona tuko katika kipindi cha Africa TV wiki hii leo, cha kwanza kabisa ambacho hujawahi kukiona, niko mimi Muhammad pamoja na Ayubu Mgema.
Naam, naam. Naam, na lengo ni kuwatambulisha ama kwa wiki hii Africa TV itakuwa ni kipindi ambacho tunawaonyesha watazamaji wetu yale ambayo tunayafanya nyuma ya kamera.
Yes.
Mtazamaji hapo ulipo, unawezekana na maswali mengi unajiuliza, hivi kipindi kinarukaje rukaje?
Yeah.
Yaani yule Muhammad Mdose pale anajuaje kama kuna simu inaingia?
Simu naita
Yaani ni moja kati ya maswali ambayo mtazamaji lazima ajiulize.
Au akisikiliza kwamba nyuma ya kamera iko Seji Lumo, Seji Lumo yupoje yupoje?
Yupo Seji Lumo, yukoje yukoje? Kwa hiyo lengo la kipindi hiki ni kuhakikisha haya yote mtazamaji ambayo anajiuliza, sisi tutakuwa tunamletea direct kuweza kusikia na kuona vile ambavyo vitu tunavifanya. Labda kwa kuanza, Muhammad Mdose, kwa ruksa yako mheshimiwa.
Na Ayubu na labda nitie neno kidogo hapo. Na lengo kuu ni kwamba kumweka karibu mtazamaji pamoja na Africa TV.
Na
Africa TV mwongozo wa maisha, ni tuko karibu na mtazamaji. Tunataka tumvute mtazamaji karibu kabisa na sisi ili aweze kuifahamu, kwa sababu hii ni TV ya watu wote, ni TV ya rika lote. Kwa hiyo aweze kufahamu Africa TV wanafanya vipi vitu vyao na ratiba zao zinakuwa vipi.
sasa mtazamaji alishtuka kwa kuanza labda Jumatatu, Muhammad Mdose, ilizoeleka kila Jumatatu ilikuwa Idrisa Mwaita, ikifika saa 2 alikuwa tunakutana na Idrisa Mwaita katika Jewa Jua, alafu ikitimu saa 3
Yes. Katika Je Wajua 2 kamili. Yes. 2 saa 3:30 tunaingia katika Fatawa mitandaoni.
Na ambao ulikuwa unafanywa na Abubakar bonge la bwana.
The big boss. Yeah, yes.
Sasa kwa bahati mbaya kwa wiki hii, sio bahati mbaya, kwa makusudi, kwa sababu tumedhamiria, watazamaji bila shaka walipata kuona sura mpya, ambapo Jumatatu sasa rasmi, na watazamaji wajue kwamba ilikuwa si kwa bahati mbaya, aliyefanya Je Wajua alikuwa ni Naam.
Jo Mfaume Ali ama Ali Mfaume
Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa muongozaji wa kipindi hiki
ndo kichakua cha kwake tena hiki.
kuanzia vile alivyoanza mpaka pale atapojaaliwa na Allah Ramadhani ijayo, tutapokuwa na uhai ama hii zawadi ya neema ya pumzi Allah ametujalia, basi itakuwa fursa yake yeye kumgea mwingine.
Yes. Ramadhani ijayo insha Allah. Au kama hajapandishwa cheo, unaweza labda akatolewa katika utangazaji akapelekwa katika mkuu wa vipindi,
Yawezekana. Uona miaka mingapi?
kwamba haiwezekani au
Itawezekana, dua.
inshallah kikubwa dua.
Kwa hiyo Mfaume yeye ndo anafanya Je Wajua.
Yes.
Na moja kati ya kitu kizuri mtazamaji ambao nakuahidi, Ali Mfaume ni moja kati ya watangazaji wazuri ambao bila shaka mpaka tumempa dakika 60 ama uongozi umeamua kumpa dakika 60 afanye Je Wajua, utegemee mambo mazuri kutoka kwake. Kwa hiyo cha kufanya kila inapotimu Jumatatu saa 2 kamili, Allah akitujalia, basi runinga ni moja tu, Africa TV2. Kwa muda huo unakuwa unakutana na vitu mbalimbali. Je Wajua lengo ni kuwajuza watazamaji kuhusiana na mambo mbalimbali.
Yes.
Labda Muhammad Mdoso, kwa haraka haraka, wewe katika kumbukumbu zako nitajie Je Wajua moja ambayo ilikufanya inaishi katika fikra zako, ili mtazamaji tumuhamasishe kwamba Je Wajua kuna hivi vinapatikana.
Je, wajua ya kwangu ilikuwa bora kabisa siku ambapo alikuja yule mlemavu wa macho ambaye ni fundi cherehani.
Naam.
Kitendo cha kuweka uzi katika sindano
Ndio.
tena giza, yani ni kitu ambacho anakupima kushika
Tena anakupima kwa kukushika. Akikushika anakwambia we kiuno chako 30, marefu 28. Kiukweli hata mimi nilikuwa nilistaajabu.
Yeah, kwa kitu ambacho hata ule mtazamaji ambaye yeye anaona hivi na macho yake mawili hawezi kufanya hicho kitu. Kile kitu ambacho kilifanyika siku zile mimi nilisema kweli nimejua kitu hii leo.
Na maana yake ile, nakumbuka anwani ilikuwa inaenda, Je Wajua ulemavu sio chanzo cha kufikia malengo.
Yeah.
Kwa hiyo tulijuzwa kwamba unaweza kuwa mlemavu ukafikia malengo, kama ule bwana alikuja na cherehani hapa alishona live.
Lakini ukafikia malengo yako. Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya kitu kizuri. Na kwa upande wangu mimi, Je Wajua bora ambayo mpaka kesho naishi katika fikra zangu, si kwamba tu kwamba ilikuwa bora, lakini yawezekana ndo ilonipeleka mjini kuliko vipindi vyote ambavyo nimefanya katika runinga. Ni ile ambayo nimefanya na yule mtoto ambaye Allah amemjalia kipaji, anaweza kufundisha. Mtoto mdogo lakini alikuwa anazungumzia mambo makubwa ambayo yamemzidi umri. Kwa hiyo ilikuwa moja kati ya kipindi kizuri, watu walikifurahia, ingawaje kulikuwa na changamoto, lakini walillahi alhamdu kipindi kilienda. Kwa hiyo mtazamaji atarajie hayo tunayozungumza na mengine. Kipofu na hata Idrisa Mwaita alifanya, alitujuza hapa jinsi ya kupika keki, alituletea kuhusu pweza, faida ya pweza.
Yes.
Nakumbuka Mosi ndiye alitia sauti pweza ana faida gani, madini yanayopatikana.
Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya kitu kizuri. Kwa hiyo mtazamaji asiache kufuatilia Je Wajua, ni moja kati ya kipindi kizuri.
Yeah. Na ile ladha ambayo walikuwa wakiipata kutoka kwa Idris Mwaita na ule ubora wa kipindi wataendelea kupata tena kwa chini ya uangalizi wake, usimamizi mkubwa kabisa wa Ali Mfaume. Yaani tumebadilisha tu watu, lakini kipindi na ladha itaendelea kuwa ni vile vile, kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana. Idris Mwaita atampa mafaili yote ambayo alikuwa anatumia yeye katika kufanya kipindi kiwe bora. Kwa hiyo Ali Mfaume ataendelea pale ambapo Idris yeye alikuwa ameishia.
Naam, na mkuu wa vipindi Abubakar Ali, mpaka watu wameteuliwa kutokana na hivi vipindi, basi kuna vitu amefanya tathmini kwamba Ali Mfaume nikimweka kwenye Je Wajua, basi bila shaka atakuwa na kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Yaani hatusemi kama alotoka mbaya, ila tunaamini kwamba huyu alokuja hapa atafanya kizidi kuwa.
Ataendeleza safari ile kuelekea katika mafanikio.
Kwa hiyo kipindi hiki kinapatikana kuanzia Jumatatu.
Jumatatu saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili usiku.
Kwa hiyo mtazamaji, hakikisha fursa hiyo Allah akikujalia uikosi kwa ajili ya kujuza, lakini pia una nafasi ya kupiga simu na wewe kutoa ushauri wako kuhusiana na iko kipindi katika siku hiyo. Kwa hiyo kila napotimu Jumatatu, hakikisha unamtazama Ali Mfaume kwa ajili ya kupata tu. Mimi moja kati ya kitu kizuri ninachokipenda kutoka kwa mtangazaji huyu ni tabasamu lake, lakini pia upangilio wake wa maswali, kila swali baada ya swali. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri.
Yes, ni jambo hilo zuri limefanyika Jumatatu, lakini katika kipindi cha Fatawa mitandaoni Abdul Qawi Binego.
Naam, na Jumatatu hiyo hiyo Allah akijalia uwaga ikiisha tu Je Wajua, Jumatatu huaga tunahama katika fatawa ambayo alikuwa anafanya Abubakar.
Yes. Abubakari Ali.
Fatawa labda ni kipindi cha namna gani mtazamaji ambaye anatazama Africa TV?
Fatawa mitandaoni, hii ni kwa wauliza maswali wanatuma message, kwa sababu tulikuwa na lawama nyingi sana kwamba baadhi watu wanapiga simu, simu hazipokelewi kwa sababu ya wingi wa wapiga simu, simu hazipatikani wakati mwingine, ama wakati mwingine wanapiga simu nje ya muda wa kuuliza maswali. Kwa sababu niwafahamishe katika kipindi cha Uliza Ujibiwe ambacho kinaruka kila siku ya Jumatano, Jumamosi na Jumapili, muda wa kuuliza maswali ni saa 3 kamili mpaka saa 3:20. Huo ndio muda wa kukusanya maswali. Baada ya hapo shekhe yeye huwa anajibu maswali katika yale ambayo yameingia siku hiyo.
Yameulizwa.
Kwa hiyo mwingine anaweza kupiga saa 2 na saa 3:40 akajua ndio muda wa kuuliza maswali. Shekhe hawezi kujibu, kupokea simu na kusikiliza swali lako. Kwa hiyo ndio maana tumetoa wigo kwa wale ambao labda leo una swali lako uweze kusubiria mpaka Jumatano kuuliza, labda utasahau.
Pengine utasahau. Naam.
Kwa hiyo type tu message yako katika njia ya WhatsApp katika nambari ile ile ambayo ya kupiga simu, na swali lako pia litatufikia. Kwa hiyo hiyo ndio fursa kwa wale ambao wazee wa kuchat chat. Unajua kuna watu wengine ambao wanapenda kuchat.
Sawa sawa. Na fatawa alikuwa anafanya Abubakari, lakini for this time fatawa itafanywa na mtangazaji anaongoza kwa kulamba mdomo kuliko watangazaji wote Africa TV.
Yes. Hapo sti neno.
Yani ni mtangazaji anaongoza kwa kulamba mdomo. Inawezekana sio Africa TV ikawa Tanzania. Abdulkawiyu Binego ndiye ambaye anafanya, na anakuaga na Sheikh Hamza ambao kiukweli mimi huaga na enjoy kuona kile kipindi, sababu maswali mengine unakutana nalo ni swali gumu, lakini Sheikh analijibu kadiri ya Allah alivyomjalia.
Yes.
Kwa hiyo na wewe pia mtazamaji ambaye unatazama runinga, hakikisha baada ya Je Wajua Jumatatu saa 3 kamili unauliza swali lolote la dini ambalo linakutatiza, basi ndugu yangu Mlamba Mdomo, Mlamba Lips, Abdulkawiyu Binego, yeye atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha anajibu maswali yako yote, anauliza maswali kwa shekhe kukuwakilisha wewe. Kwa hiyo hii inakuwa ni siku ya Jumatatu, na Jumatatu tunamaliza hivyo kwenye kipindi cha live.
Yeah, tunamaliza na hapo. Baada ya hapo vipindi vya kawaida vinaendelea, ikiwepo Kabla Hujalala na vipindi vingine vinaendelea.
Naam, Kabla Hujalala ni kipindi kizuri pia, watazamaji wasiache. Kulikuwa kuna masomo fulani labda malezi ya watoto. Kwa hiyo pia watazamaji hakikisha baada ya kumaliza vipindi vya live pia hauami TV, unabaki Africa TV kwa ajili ya vipindi bora.
Na leo tunawaelezea tu katika vile vipindi vyetu vya live, kwa sababu kuna mabadiliko yameonekana na watu wanaanza kujiuliza mbona Jumatatu imekuwa hivi ghafla.
Ghafla imekuwa.
Kwa hiyo ndio maana tunawaeleza kwanza, lakini baadaye kipindi hiki cha Africa TV wiki hii tutakuwa tukikuelezea kipindi kimoja baada ya kingine, tukikichambua katika wiki hii kimeruka na mada gani, kimeelezea nini na vitu lukuki sana ambavyo vinapatikana mule.
Naam.
Jumanne sasa, Jumanne tuna kipindi cha Daktari Wako ambacho yeye alikuwa akifanya Rajabu Msami, lakini hivi sasa atakifanya Bwana Ayub Mgema.
Haujatangaza vizuri. Kipindi kikubwa iko.
Basi kitangaze wewe, labda unaweza yeah, kipindi cha afya.
Kipindi cha afya iko. Wakati inawezekana unataka hata unazungumza pia si mbaya ukasimama ukapiga magoti. Sababu ni moja kati ya pindi kubwa.
Unajua
Unataja taja vipindi gani shekhe?
ukipiga magoti kwamba unafurahia ugonjwa, kwanza kipindi chako hichi cha kueleza magonjwa.
Tunatoa elimu. Moja kati ya pindi kubwa shekhe.
Kipindi ambacho kinaeleza magonjwa watu
Tambulisha tena moja kati ya kipindi.
Jumanne kitakuwa na kipindi cha Daktari Wako kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili, kikiongozwa na Ayub Mgema, Baba Rauhia, Baba Rahmi, mume wa mke mmoja.
Naam. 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 Naam.
Nafasi si bado zipo tatu, ama Mama Rahu ananisikiliza hivi sasa.
Naam. Naam, zipo. Zipo.
Mama Rahu, shemaji, unisamee. Unisamee bwana kama
Uko sawa, uko sawa. Uko sawa. Kwa hiyo Allah akijalia, kama ambavyo Mdosi amesema, kila Jumanne huwa unakutana na Rajabu Msami katika Daktari Wako, lakini kutokana na mabadiliko ya msimu, kila Jumanne utakuwa unakutana na mimi kuanzia saa 3 kamili usiku tukizungumzia masuala mazima ya afya.
Yeah. Yes.
Lakini Mdose, for this, kwa muda huu ukikaa hapo unajikuta tu Kiingereza kinakuja tu.
Kiingereza kidogo. Unajua ukikaa na watu walioishi nje hawa ndio kwa hiyo.
Ukikaa na mtu kama Seji muda wote mnaongea Kiingereza, Kiarabu, kwa hiyo unajikuta automatically nao unazungumza. Yaani Daktari Wako kwa kipindi hiki kuna baadhi ya vitu vitakuwa vya mabadiliko kidogo. Na mabadiliko haya si makubwa, bali ni mabadiliko ambayo yanapelekea ili watazamaji wetu na wao waweze kupata kile kilichokuwa bora. Mfano mabadiliko ambayo tutakayofanya, tutakuwa na tips ndogo ndogo zile ambazo tunawapa watazamaji. Kwa mfano labda faida ya kunywa maji, faida ya mazoezi, Ushanielewa eh?
Kwa Kiswahili tunasema dondoo.
Dondoo zile ambazo ni muhimu kuhusiana na afya, dondoo za afya. Yes, Muhammad bwana, moja kati ya watangazaji ambao tunawategemea sana kuhusiana na masuala yote ya Kiswahili, kamusi yetu hii. Kwa hiyo
Aha, nilikuwa sijui kumbe mnanitegemea hivyo.
sana sana, sababu hata kusaini pia haupendi, unafanya kwa la ilaha illallah.
Aha, mnanipa taarifa mpya leo. Ah.
Kwa hiyo tutakuwa tunawapa dondoo zile muhimu kuhusiana na masuala mazima ya afya.
Afya, yes.
Hiyo moja. Lakini pia pili, tunaweza tukaenda kwa undani zaidi tukafanya, wamezoea daktari tunaleta hapa, wasishangae siku akatuona tupo hospitali kabisa na daktari katika hospitali kubwa hapa, tukazungumzia maradhi mbalimbali.
Yeah.
Jambo zuri la kufurahisha, wakati natambulisha msimu Jumanne hii iliyoisha, niliwapa nafasi watazamaji. Watazamaji walikuwa wengi, wamepiga simu, tunafurahi na wametoa maoni baadhi ya magonjwa ambayo wanahitaji tuwalete madaktari, ikiwemo kifua kikuu, ikiwemo uti wa mgongo, ikiwemo kisukari. Mwingine alisema magonjwa ya wanaume. Kwa hiyo sisi hawa ndo mabosi zetu ambao wametupigia simu, hatuna budi kuanza nao. Kwa hiyo tutaanza na vile yale maradhi ambayo wao wameyapanga. Kwa hiyo kama kuna mtu amepanga kukosa, hakikisha akose. Afu afya, ukiwa na afya ndo hata huyo mke uliokuwa naye nyumbani una enjoy.
Alafu mimi kuna kitu kimoja nataka mkizungumza katika jambo lenu la kiafya.
Wewe tena.
Kwa sababu nimekaa nimefikiria.
Naam.
Unajua mimi Mswahili sana, nakaa sana Uswahilini.
Ndio.
Uswahilini nasikia kuna mtu mkata kimeo, lakini hospitali sijawahi kumsikia huyo mtu anaitwa. Hii kitaalamu na kiafya ipoje?
Tumeichukua hiyo mtangazaji.
Sio, umenielewa?
Mzuri.
Kuna watu wanaitwa maarufu kabisa. Nani si mkata kimeo?
Mkata Kimeo, yes.
Yes.
Anapatikana mtaa Udoe, maarufu sana. Tangu tunakuwa tunaisikia, naam.
Mtaudoe, labda Vingunguti, si labda si wapi Chanika, si wapi. Lakini mahospitali sijawahi kuwasikia wale watu. Naomba umuite daktari uzungumze naye katika hilo.
Basi
Na kuna jambo lingine pia, kuna mtoto jirani yetu, kuna ugonjwa mpaka akaenda kuugugu unaitwa tongue tie. Waswahili wanasema udata, unatoka kadude kanakuwa hivi, Naomba niele pia mkazungumze na madaktari.
ke tumeichukua hiyo. Basi wewe cha kufanya bwana Mdose na mtazamaji, nyi kuleni ndizi, alafu nyama mtazikuta chini.
Yes.
Manake tumelichukua hilo na tutalifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni siku ya Jumanne, na baada ya hapo tunakuwa tuna live nyingine.
Yaani tunaenda kulala kwa ajili kabla hujalala
Tunakuwa na vipindi vyetu kabla hujalala, ambapo huaga kuna kitu kizuri kinazungumzwa kabla hujalala. Mimi napenda shekhe lafudhi yake, lakini Watanga sisi hatunaga baya, lakini kubwa zaidi hata mavazi yake, kanzu zake anazovaaga shekhe hazipatikanagi dukani, usiniulize zinapatikana wapi, hilo swali lilizuia.
chambea. Unajua mtu wa Tanga.
Kwa hiyo Jumanne mtazamaji hakikisha anatazama daktari wako.
Yes. Na Jumatano sasa katika kile kipindi cha Uliza Ujibiwe, hapo taratibu umebaki vile vile tu. Mashekhe wetu ni wale wale mashekhe nguli, mashekhe wa kupangua hoja. Hoja sio wanapangua kwamba hawazitaki, wanakujibu kadiri swali ambalo utakapolileta.
Kipindi mimi Uliza Ujibiwe naita kipindi mama cha Africa TV, kwa sababu hata wakati tunafanya umande hapa nilipata kumsikia Sage akijibu swali zuri, kipindi ambacho alikipenda Uliza Ujibiwe, kwa sababu kipindi kile bila simu hakuna kipindi.
Yes. Kipindi marudio saa 8 usiku, lakini mtu anapiga simu.
Lakini wallahi simu ni nyingi mpaka inaleta faraja kwamba tunatazama. Kwa hiyo watazamaji wetu, Uliza Ujibiwe ndo sehemu pekee ambapo unapiga simu swali lako linajibiwa vizuri.
Naona
Ingawaje muda mwingine tunaye shekhe wetu mmoja kidogo huaga anachenjigi sura akikutanaga na yale maswali ambayo kiupande mwingine anaona kama yanamkwaza. Lakini almuhimu anakemea kuonyesha kwamba majambo haya hayafai. Unataka uniulize Sheikh nani?
hichi kinaruka kila Jumatano jamani. Si
Jumatano tena usiniulize. Sawa
Naam, katika hilo labda tungepata ladha kidogo kinavyokuwa kinakuwa vipi, maana tunafahamu kuna watazamaji wengi sana wapya. Kila siku tunapata watazamaji wapya.
Sawa.
Tutazame kinakuwa vipi na maswali yake yanakuwa vipi na majibu yake yanakuwa vipi.
Shukrani.
Warahmatullahi wabarakatuh. Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam, na kupokea vizuri sana kupitia Africa TV2 Swahili hapa Dar es Salaam, Tanzania. Habari za usiku.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ni Bakari Kiwango.
Hakika kabisa, all the way from Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Africa TV2 Swahili, hapo hali ikoje kiwango?
Hali hapa ni nzuri, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na majukumu. Kwa hapa ni salama, ingawa mambo mengi au masuala matatizo mengi yako huko upande wa Gaza na Palestina kwa ujumla. Swali lako Abubakar Kiwango.
Hakika kabisa, hakika kabisa, na kinachohitajika huko ni dua ili wenzetu kuwafanyia sahali na wapate nafuu kuhusiana na hicho ambacho kwa kinaendelea kukidhi huko ukanda wa Gaza. Swali langu liko kwenye huku kusengenya. Tunaambiwa kusengenya ni kumsema mtu kwa jambo baya ambalo kwa hakika hata yeye mwenyewe akilisikia huwa hapendi kusemwa nalo hilo, kwa mantiki ndogo tu ya kusengenya. Lakini nataka kuuliza kwamba kuna mwingine anawezekana akawa anafanya mambo mabaya, lakini ukimsema mbele za watu, hata kama yeye mwenyewe yupo, huwa anafurahia lile jambo. Je, kumsema mtu kwa jambo baya ambalo akiwepo mwenyewe huwa analifurahia? Kwa mfano, mtu mwingine ni mzinifu, mtu mwingine ni mwizi, lakini sifa ile ile hata kama ukimtajia akiwepo yeye mwenyewe huwa anaifurahia. Huku nako kunahesabiwa kwamba ni kumsengenya?
Asante, tumekupata. Na swali lingine?
Hakuna jengine, hakuna jengine, ni hilo tu, na ni kwa faida tu ni kwamba hapa nilipo wengi wanakifuatilia kipindi hiki cha Uliza Ujibiwe. Niko naye Hashim TI hapa anafuatilia, anasubiria jibu, lakini vile vile yuko Juma Mpongo Kataraia Baba Isaya, naye amefikiria jibu hilo litakujaje hapa. Ni wengi kabisa niko nao wanaefuatilia Africa TV2 Swahili. Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam, shukran lakum wa jazakumullahu khaira, kila laheri.
Bakari Kiwango kutoka Buguruni anaulizia kwamba kusengenya ni kumtaja mtu kwa jambo ambalo linamchukiza. Sasa iwapo kwamba kuna mtu ambaye anafanya mambo mabaya, lakini yeye anapotajwa kwenye hayo mambo mabaya anayafanya anafurahia, je, kutazingatiwa kwamba huku ni kusengenya? Bakari Kiwango, kwanza tuelewe kwamba ikifikia mahala kwamba mtu na akili zake, mtu na imani zake anafanya maovu, halafu bado akitajiwa kwamba amefanya maovu, huyu anafurahi, kwa kweli huyu mtu ni mtu ambaye amefikia hatua mbaya sana, hatua mbaya sana ya uovu. Uovu wake ni uovu ambao umepindukia mipaka, kwa sababu kikawaida mtu anaweza akafika mahala akazahadaiwa na shetani au nafsi yake ikawa na udhaifu akafanya madhambi, lakini huwa anafanya madhambi huku anajificha hata asionekane na mwanadamu mwenzake. Sasa inapofikia mahala ambapo kwamba yeye anafika mahala kwamba anajifaharisha kwa maovu, kwa kweli huyu mtu ambaye anajifaharisha kwa maovu anayoyafanya, basi tuelewe kwamba mtu huyo hana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuchukue tahadhari kwamba mtu wa namna hii ni mtu wa namna gani, mtu ambaye huyu ameshafika mahala yeye anajiona kwamba hajali juu ya adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinaweza zikampata hapa duniani na zile ambazo zitampata kesho akhera. Huyu ni mtu hatari sana, ni mtu mwovu mno, ni mtu ambaye kwa kweli ni mtu ambaye hapigiki mfano kutokana na uovu aliokuwa nao, ikiwa amefikia hatua ya namna kama hiyo. Katika vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharisha sana watu ambao wanafika mahala kudhihirisha maasi, na huyu ni miongoni mwa watu ambao wanadhihirisha maasi, hawajali kwa maasi yao wanayoyafanya mbele ya.
Naam, daktari huyo Ibrahim Ghulam.
Ghulam, mmoja kati ya mashehe majemedari kweli kweli.
Naam, hilo ni swali la Abu Kiwango. Na shekhe, swali unaona alivyojibu vizuri, kaulizwa swali na amejibu. Kuna swali moja shekhe aliulizwa, kuna jamaa mmoja anasema yeye wana shekhe, akampigia simu shekhe, sijui ni alipiga simu kutoka wapi, anasema shekhe, bwana mimi mke wangu ameondoka miaka 8 imepita, sasa hivi ndo karudi. Sasa vipi, nataka fatwa kwako, nimrejee au nishamuacha kabisa moja kwa moja? Shekhe akauliza kwani unatakaje?
Yaani unapotaka wewe ndio hiyo.
Kwanza akamsikiliza maoni yako, unatakaje?
Ehe, naam.
Akamuelezea pale. Baadaye shekhe akampa jibu lake zuri sana. Bila shaka kule alipo alipata zero.
Alikuwa anatamani shekhe alijibuje. Kwa hiyo mtazamaji, kwa hayo na mengineo mengi ambayo umetoka kuyatazama, ni moja kati ya kipindi bora kabisa, kipindi kikubwa niseme katika vipindi vya usiku katika runinga, basi hiki ni moja kati ya kipindi vikubwa na nathubutu kabisa na naweza nikajidai popote kujibu hilo, wala sina shaka, na mtazamaji ni shahidi katika hilo.
Naam. Na mashekhe sana wanapenda maswali ambayo yanajenga. Ndio maana Sheikh Ghulam akamuuliza kwani unatakaje, ili apate kuangalia huyu anayeuliza swali anataka kufahamu ama tu yuko na washikaji zake kijiweni anataka tu kuuliza swali wasikike.
Mradi
Na ndio maana shekhe anataka maswali ambayo yana msingi, mwingine atakisikiliza anaweza kujifunza.
inaleta faida,
Kwa hiyo maswali yale yote ambayo ni gumu shekhe atajibu. Kwa Sheikh Ibrahim Ghulam pamoja na Sheikh Salim Shamsi.
na siku nyingine anaingiaga Sheikh Muharram Mwaita. Kwa hiyo ni moja kati ya kipindi ambacho kinapatikana kila siku Za Jumatano, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 kamili.
Jumamosi na Jumapili.
Una cha kufanya, unauliza swali lako na shekhe, na kama yani hatusemi kwamba kila swali shekhe anajibu.
Swali lako lolote lile muulize Sheikh, atakujibu.
Swali ambalo atakaona lina utata huwa anatoa nafasi linajibiwa kesho yake. Shekhe anaenda katika maktaba yake anafunua, kwa sababu shekhe naye ni binadamu. Tusije tukasema maswali yote mtu akatunukuu vibaya. Hapana, hapana, hapana.
Na wala si Sheikh oya oya kwamba utakapomuuliza tu atakujibu. Lazima kwanza alielewe swali na kuchimba na kuuliza ilikuwaje, mpe.
Kuna
Kuna siku shekhe, ili kuona kwamba shekhe au mashekhe zetu wako makini sana, aliulizwa swali, mtu akampiga simu, shekhe, mimi nina swali langu la mirathi.
naam.
Labda mimi nimefariki, sasa yule bibi anatakiwa arithi vipi? Kuona kwamba shekhe yuko makini, akamuuliza kwanza, unapiga simu ukiwa wapi? Mimi napiga simu kutoka Kenya, Mombasa. Akaelewa kabisa, ha, Mombasa bibi ni mke.
Manake alitaka kufahamu.
Lakini angejibu haraka haraka ki Dar es Salaam, Dar es Salaam bibi ni mamake baba au mamake.
Nimekuelewa.
Umeona kwamba shekhe yuko makini eh?
Mdose una akili pia. Mbali mbali umakini wa shekhe na wewe pia uko makini, lakini nimepata kusikia Seji alikuwa anataka tumpe kipindi afanye yeye. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo yaliyowezekana.
Atabaki na mimbarini yake ambayo baadaye tutakuja kuielezea baadaye.
Membari tutakuja kuizungumza baadaye. Sawa. Hiyo ni siku ya Jumatano. Siku ya Alhamis
Ya Alhamis unakutana na Idris Mwaita katika kipindi cha vijana wetu ambacho nilikuwa nafanya mimi.
ambapo ulikuwa unafanya, nisikia umenuna baada ya kutolewa katika vijana.
Ame siye kununa, kuna kipindi ambacho mimi nakipenda sana.
Umenuna. Mimi hapana, mimi nimeminyiwa bwana Mdose kanuna.
Mimi siwezi kununa yani.
Simtaja aloniambia, ila nimesikia.
Sasa ningenuna hapa singeonekana kama nimenuna. Naona kama vile tumebadilishana, unajua katika
Uzuri kwamba tunafanya vitu vizuri, kwa hiyo kila mtu apate nafasi ya kufanya.
Yes. Kwa hiyo anafanya Idris Mwaita saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili, atakuwa na vijana kama vile nilivyokuwa nafanya mimi, na yeye pia ataboresha zaidi. Mimi nimeishia nusu, yeye atamaliza mwendo mpaka mwisho.
Sawa sawa. Na kwa vile ulikuwa unafanya vijana, mtazamaji ambaye anatazama Africa TV2 inawezekana hakuwahi kutazama vijana, na baada ya kipindi hiki akasema kuanzia leo mimi nitakuwa nafuatilia vijana.
Yeah. Yeah.
Labda kwa uchache sana utuambie vijana kipindi kile kinalenga sana hasa nini na malengo ya kipindi kile ni kitu gani?
Malengo ya kipindi cha vijana ni kuwa inspire ama kuwahamasisha vijana, na lengo kuu ni kuwapeleka mbele vijana.
Kuhamasisha, naam.
Tunafahamu vijana ndio taifa la kesho. Kwa hiyo mada zitakazojadiliwa ni za kiuchumi, za kiutamaduni, za kielimu. Kikubwa tu ni kuwapa mwongozo, mwangaza vijana, kuwa motivate kwa ajili ya kuweza kujenga taifa lao pamoja na familia zao.
Motivation.
Kila kitu ambacho wanatakiwa kukifanya basi wahakikishe kwamba wanaitengeneza kesho yao, kwa sababu mzee wa kesho ndio kijana wa leo. Kwa hiyo mwenyewe utachagua, ukiwa mzee uitwe baba mzee mwenye nyumba au mzee mpangaji.
Moja kati ya kipindi kizuri ambacho naamini Idrisa Mwaita jana, mtazamaji, kama ulipata kukiona kipindi kile kinaruka kila siku saa 2 kamili.
Yes. Na kama naona hapo kuna clip zinatembea hapo.
Inaendelea.
Yeah.
Ni hiyo ndo vijana wetu shauri yake ambayo huaga inapigwa. Hebu bila shaka kipindi cha jana ambacho kilikuwepo bila shaka kipo control.
Yes.
Kama Shamsi Nyamoga anaweza kuturuhusu kwa uchache angalau sekunde 5 kama sio 7, watu wamuone Idrisa ambaye tunamzungumzia ni Idrisa gani na vijana tunawazungumzia ni vijana gani, sijakuwa watu wana miaka 70 tukawaita vijana.
Kwa uchache tu kidogo kutokana na muda, watu wamuone Idrisa mwenyewe ni yupi? Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji, hebu angalia, tutakupa ratiba kipindi hiki kinapatikana muda gani. Karibu.
Ambapo kila inapotimu majira haya basi tunakuwa hapa, tunakutana hapa katika kipindi bora kabisa cha vijana wetu, na hii ni Alhamis ya kwanza kabisa baada ya kuondoka au kutuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ndio kipindi cha kwanza ambacho tunasimama hapa na vijana wetu, ambayo leo tutasimama na mada bora kabisa ambayo wewe mtazamaji itakuwa ni habari nzuri ama habari njema kujifunza na kuweza kutufuatilia. Utapata mengi kupitia kipindi hiki cha vijana wetu. Kama ilivyo hapa alikuwa amezoea au amezoea kumuona akikaa hapa Muhammad Sultan Mdose, lakini hii leo niko mimi hapa Idrisa Mwaita. Ni mabadiliko tu ambayo unayaona Africa TV, usishangae sana, ni hapa na hapa, hapa na hapa, lakini vyote tuko hapa hapa ndani ya Africa TV na kila kitu kinatoka hapa hapa katika studio za Africa TV.
Naam, Idrisa amemaliza kila kitu eh?
Amemaliza, hakuna haja tena ya kutia maneno mazuri. Kwa hiyo mtazamaji ambaye alikuwa anatazama, inawezekana tukasema Idrisa mtangazaji mzuri akawa anatuona kama tunazungumza, lakini kupitia clip hiyo fupi tu mtangazaji anazungumza, anajiamini, anatabasamu,
Kumbuka kuwa
Sauti inatoka.
sauti inatoka, ameongea chini chini. Kwa hiyo Mtazamaji, kipindi hiko kinapatikana kila siku za Alhamis saa 2 kamili.
Kamili usiku mpaka saa
Kuhakikisha vijana, hususan vijana wale mabarobaro. Mimi napenda vijana kwa sababu sisi vijana tukiamua letu ndo tunaweza.
yeah. Yeah.
Huu ndo umri wa kuoa, huu ndo umri wa kuhakikisha tunafanya kazi kwa nguvu kweli kweli. Kuna mtu anasema kama wewe kameramani, kuwa kameramani mpaka kamera ziseme. Yaani tuhakikishe sisi vijana tunasimamia katika yale yaliokuwa.
Yeah.
Hiko ni Alhamis saa 2. Baada hapo tuna live nyingine.
Tunaenda kwenye live ya Niashirie ambao anafanya Abubakari Ali, lakini jana bahati mbaya alikuwa na udhuru akafanya hapa Bwana Ayubu Ngema, na mada kuu ambayo alikuwa akizungumza
Mdosa, kipindi kizuri sana. Abubakar. Kipindi kizuri sana. Kipindi kizuri sana. Limbwata. Jana ilikuwa limbwata. Lakini kipindi hiki ni kipindi ambacho mara nyingi nimekifuatilia. Wanandoa huwa ni kipindi kinawahusu. Na mashehe huwaga ambao wanakuja ni mashehe wakubwa. Hiki ni kipindi cha mashehe wakubwa. Jana Mdosa huwezi amini, nafanya na Sheikh Atwani natetemeka. Ulikuwa unaona anacheka anazungumza, lakini miguu ilikuwa inaloa jasho. Si kwamba ni mgeni wa live, hapana, ni mashehe ambao wanakaa wanazungumza. Na kipindi hiki inawezekana pia, inawezekana vitu vizito shekhe anazungumza, ukiona unampenda sana mkeo ni limbwata.
Sio kwamba alikuwa anazungumza vitu vizito ambavyo alikuwa anaviogopa.
Kwa hiyo inawezekana pia inaweza vitu vizito, lakini mbali ya hilo shekhe ni moja kati ya mada nzuri tulizungumza, lakini ni vipindi ambavyo vinapatikana kila Alhamisi. Alishakuja hapa shekhe wako unampenda, sheikh nani yule unampenda sana, Sheikh Kipozeo.
Yes.
Sheikh Kipozeo.
Alikuwa anazungumza mada nyingi nyingi zinazungumzwa kishki kwamba haki za mwanaume, haki za mume kwa mke, akazungumza pia haki za mke kwa mume.
Alikuja hapa Sheikh Nurdin Kishki kwa mume. Afu shekhe gani mwingine pia alikuja hapa?
Alikuja Sheikh Othman Michael, aliulizwa mke mwema ni yupi, kitu kama hiko.
Athmani Michael. Kwa hiyo moja
Alikuja Sheikh wangu, mashekhe zetu wote, alikuja Sheikh Imamu wa Masjid Taqwa, Sheikh Abdul Wakata alizungumza pia hapa.
Abdul Wakat, tena kilikuwa moja kati ya kipindi bora kwangu kwa upande wangu. Kwa hiyo ni moja kati ya kipindi kizuri kizuri kizuri. Na ni kipindi hiki uzuri kwamba kinaanza saa 3:30, muda ambao watoto wamelala.
Yes.
Kwa hiyo ni sehemu ambao mashehe huwaga wanapata fursa ya kuzungumza vile vitu ambavyo wanandoa haswa ndio vinawahusu. Kwa mfano jana kwenye Limbwata Sheikh Atwani alizungumza vitu kwa uwazi, na alhamdulillah simu zilikuwa nyingi na watu walikuwa wanafuatilia kile ambacho kinazungumzwa.
Na mtu mmoja akauliza, sasa mimi nitajuaje kama Aisha tayari?
Kama mimi nitatokaje kwenye hilo limbwata? Yaani kila anachokizungumza shekhe, kila ukitazama unajiona mbona kama mimi nakuja nakataa hivi, kumpenda sana mke wangu inakuja nakataa.
Alafu unajua kuna kitu fulani hivi, ukipewa dalili za ugonjwa unaweza ukajisikia mimi tayari ama mimi.
Ndio mimi ninao. Kwa hiyo ni moja kati ya kipindi kizuri. Kwa hiyo kinapatikana, ni ashiria ni kipindi ambacho utakitazama hapa kuanzia saa 3:30. Mtangazaji hajabadilika.
Like,
Hajabadilika kutokana na ukubwa wenyewe wa kipindi. Na ukiangalia katika watangazaji wote hapa, Abubakari Ali ndo moja kati ya watangazaji ambao sina uhakika na ninachokisema ila nakizungumza. Inawezekana kwenye elimu ya akhera ametuzidi, inawezekana. Kwa hiyo kile kipindi kidogo kikubwa ni kipindi ambacho kinahitaji heshima kwa sababu wanakuja mashehe wakubwa. Umeelewa bwana Mdose?
Unajua jana kuna swali moja ulimuuliza Sheikh kwamba je, mwanandoa mmoja akiona ndoa yake inalegalega ruksa kufanya limbwata? Nikajishika mikono akasema, akisema ruksa, akasema mama mama tumeisha.
Tumeisha. Lakini alijibu vizuri akasema hakuna jambo haramu likahalalisha uhalali wa jambo. Maana yake limbwata ni shirki, imekatazwa.
Yes.
Kwa hiyo kusema eti kwa vile mume wako ama mke wako anatoka nje ya ndoa umtulize kwa limbwata.
Na kubwa sana akasema utulivu wa ndoa unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama mtafata misingi ile ile ya Mwenyezi Mungu ambayo ameamrisha, basi ndoa yenu itakuwa
Kwa hiyo nitakuniambia Shamsi alipokuwa na majungu, clip ya jana alilofanya hamna hapo.
kama ipo. Shams, hebu tuwekee kwanza.
Shamsi, mbona unakuwa una fitna kidogo mdogo wangu?
Lakini kingine pia akazungumza kwamba sisi watu na ndoa, unajua mimi na wewe umeoa na mimi nimeoa.
Naam.
Hii Shamsi Hassan hawezi kuelewa hivi vitu.
Haiwahusu, haiwahusu.
Anasema mnavyofanyiana vile vitu vizuri, vile ndio vinatosha kuwa ndio limbwata lenyewe. Kwamba yani nyie fanyeni vitu vile vya kheri, lakini sio mpaka mnahangaika kwenda.
Limbwata tosha.
Ukiona unahangaika kwenda kwa mtu fulani si kutafuta, hiyo ndoa yako ina mashaka.
Hiyo ndoa yako ina mashaka. Kwa hiyo niashirie ni kipindi ambacho utakitazama hapa kila siku za Alhamis kuanzia saa 3:30, na hususan wanandoa kipindi, hakikisha kama ndoa yako ina migogoro, na pia unapata fursa kuuliza swali. Yupo mmoja aliuliza swali kutaka kwa viashiria vya ndoa yake, kama hivyo Mdosi amesema. Pia kuna mtu aliuliza kuhusiana, je, na limbwata utalionaje kwa macho, na Sheikh alijibu maswali. Kwa hiyo hayo na mengineyo mengi, hakikisha saa 3:30 kila Alhamis unatazama Africa TV2.
Ijumaa sasa, Ijumaa inapotimu saa 11 kamili ndo kama hivi unavyotuona.
Naruhusiwa kusimama? Kuna sehemu ikifika naomba nitasimama. Kuna sehemu ikifika
Hiyo ni saa 11 kamili mpaka saa 12.
11 kamili utakuwa unakutana na mtangazaji bora kabisa Africa TV2 Muhammad Mdose akiwa na mwanafunzi wake Ayubu Mgema katika kuhakikisha wanakuletea tathmini ya vipindi vilivyoruka wiki nzima.
Hiyo ubora kanipa nani? Huo ubora kanipa nani kwanza nifahamu. Wiki nzima.
Hiyo ni saa 11 kamili na kipindi kinaitwa Africa TV wiki hii.
Tuliambiwa kwamba tulimwambia Shamsi ambaye yuko control hivi sasa na ratibu haya mambo atuwekee clip ya kipindi cha jana cha Niashirie.
Ala, muhimu.
Anatuambia iko tayari. Tunaweza tukaiona walau kwa sekunde 30 tuone ule ladha ya kipindi.
Twende kidogo alafu tutarudi. Sio dakika 5.
Dakika 5 nyingi kwa sababu ulifanya wewe.
Sawa. Sawa.
Haya.
Yule unayempenda ili asimtazame mtu yoyote zaidi ya wewe peke yake.
Tayeb.
Hii takriban inawezekana ndio wanaitwa wasema sihrul atifi. Sihrul atifi ni uchawi ambao wa kuweza kujeruhi hisia za mtu, ikawa wewe ndio una control, unahitaji aweje. Hii tunasema limbwata.
Na hiyo ndo ulimbwata.
Naam,
Na inaweza ikawa labda mtu hajafanya chochote lakini akamcontrol mtu, akamcontrol mke wake, mke akamcontrol mumewe pasina kuwa kufanya mataslima na mengineyo, bado tunaliita limbwata ama limbwata mpaka ufanye vitu ambavyo umevigusia hapo.
ndio, ndio. Limbwata asili yake ni ushirikina, ama katika lugha nyingine ambayo tutaweza kutumia neno katika kuliazima.
Naam.
Kuliazima vipi? Kuna kama walivyosema baadhi ya ulama, sema sihrul halali, uchawi halali, kama vile masala ya kuwa na lugha nzuri, kuwa na mfano, kuwa namsikiza mke wako au mume kumsikiza mume wake, kuvumiliana. Hii inaitwa sihrul halali. Lakini tuzungumzie limbwata katika upande wa kiuchawi. Ni vitu ambavyo vinafanywa katika njia ya kishirikina kuweza kucontrol hisia za mtu, sawa sawa ni mwanamume au ni mwanamke. Kwa hali hiyo nasema wanazuoni kwamba hii ndio inakuwa katika, na hii inakuwa sana katika matabano au baadhi ya vitu ambavyo wanafunga funga wenyewe wanaovijua, hivi vinatengeneza katika, je, ipo ama haipo, ni masala mengine. Athari zake ni nyingi. Kwanza hii ndoa inakuwa
Uchawi kumbe kumsikiliza mke wako ni uchawi tosha. Uchawi ambao unaruhusiwa.
Mdose, afu kumbe unajua sisi watazama watangazaji hili halipo kwa umuhimu, la tulizungumze. Unajua nikikuuliza mara mwisho umejitazama lini, unaweza ukaniambia sijui ukumbuki. Yaani kama hivi kipindi kinawekwa wewe mwenyewe unajitazama.
Kujitazama. Yes, je, kujitazama.
Kumbe una enjoy. Mimi nimejitazama hapa najikataa, yule mimi yule.
Yeah.
Najikataa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo uchawi, lakini sio uchawi mwingine si ile Bi Fatma tatubu mimi. Kwa hiyo vitu kama hivyo havitakiwi kufanyika katika masuala ya ndoa. Kwa hiyo ni siku ya Alhamisi hiyo, Ijumaa.
Alhamisi. Asante Mdose, saa 3:30 ndio huwa unakutana na iko kitu. Kwa usipange kukosa.
Ijumaa ndo kama hivi.
Ijumaa saa 11 ndo kama hivi tutakuwa hapa na kipindi hiki hakitokuwa na userious hata kidogo mtazamaji.
Tutakuwa tunacheka kama hivi. Na tumepanga kwamba Ijumaa ijayo biidhnillahil karim tunakaribisha mtazamaji yoyote, mtazamaji wetu ambaye angependa kushiriki katika kipindi hiki kuja kwanza kutembea Africa TV, kufahamu tunafanya vipi kazi zetu, na mwisho pia kukaa katika sehemu hii kutuanga naye kuwa mmoja katika kipindi hiki. Tutamuuliza maswali Africa TV anaitazama vipi huko mtaani.
Na kubwa kuna segment itakuwa inaitwa Mkali wa Wiki. Mkali wa Wiki tutachukua mtangazaji ambaye amechapia na mchapio wake ni wa mwendo kasi. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kipengele cha mwisho ambacho tutakuwa tunafungia, kinaitwa Mkali wa Wiki. Kama Mdose kachapia, kama Abubakar, kama Sheikh Muharrami, kama Seji, kama Idirisa, kama Mfaume, kama Mosi, kama Rajabu, kama mimi, basi tutaichukua tutaiweka hapa na kuhakikisha. Na pia utaona kazi nyingi zinazofanyika. Kama hivi kipindi kinaruka, basi utaona watu wanafanyaje kule control, wanarushaje.
Yes.
Hiyo itakuwa kila siku za Ijumaa saa 11. Na baada ya hapo
Yes, saa 2:30 tutakuwa na habari za kijamii, habari za wiki nzima, na hii atafanya Abdul Qawi Binego, ndo anafanya hivyo.
kipindi changu Mdose alikuwa hapa, tutayadadavua, tutayachimba, kisha tutayatazama kwa jicho la kifasaha.
Yes. Na huku pia tukiuza maneno.
Habari da.
Yam, kwa hiyo ndo hivyo.
Nitamisi Seji, nitakumisi Mdose, moja kati ya timu ambayo nimefanya nayo kazi nzuri. Nikisema tutawamisi sio kwamba hatutoshirikiana katika mambo mengine, lakini Mdose ile moment ya habari, ujue mtazamaji haoni.
Yes.
Yani ilikuwa ikifika muda saa 1 Seji jasho linamtoka, Mdose jasho linamtoka, yani habari inatakiwa iende, Lakini tunakuwa hatujajiandaa kwa muda, na sio kama hatujajiandaa, ndio tulikuwa tuna enjoy kufanya vile. Kwa hiyo mimi moja kati ya kitu ambacho nitakikumbuka sana, moment ya habari ambayo tulikuwa tunaifanya, tuache nitalia, tuache.
Na tulikuwa tunagombana wakati mwingine, tunagombana hasa.
Tunagombana hasa. Kuna siku moja Seji alisusa akaenda kulala kule studio, afu mimi ndo nishafika on set natakiwa nifanye habari. Mdose naye anambia nimefika tangu saa 10, yeye hataki kufanya, mwache tufanye. Sasa nauliza mimi mtangazaji natangaza nini? Maanake namwambia Mdose vaa viatu vyangu basi. Kwa hiyo moja kati ya moment ambayo nitaikumbuka sana na naamini Abdul Qawiyu Binego ni moja kati ya mtu sahihi ambayo amewekwa katika kipindi hiko.
Yes.
Hofu yangu tu kuuza maneno, lakini pia sina shaka kwa sababu atakuwa na timu ambayo bora, Seji, Mdose, wakina Shams, kwa naamini hakuna kitachoharibika.
Tunamwambia mtazamaji kwamba kuna vitu vingi vinaendelea nyuma ya kamera, kuna vitu vingi sana vinachekesha, wakati mwingine vinatia hasira. Wewe tunasimamia habari. Kuna siku ile ambayo nilimwagiza Hassan.
Hassan.
Hassan ripota yetu ambaye anaripoti habari za kimataifa. Tangu saa 10 namwambia tafuta habari ya kimataifa ambayo iko nzuri, update, tuweze tuende nayo.
Tuende nayo.
Basi akazunguka mpaka kufika saa 2:45.
Mimi nipo on set.
Ndo namaliza kuexport hapa, nikamwambia si habari yako leo utarusha Facebook.
Utaruka wiki, itaruka wiki ijayo. Moja kati ya moment ambayo nilichukia sana siku ile.
Nikamwambia chukua peleka Facebook kaoneshe.
Yaani nilichukia, lakini mwisho wa siku nikaona huyu tupo kazini. Kwa hiyo mtazamaji, haya ni mengi ambayo yanapatikana.
Yes.
Kwa hiyo Africa TV ndo sehemu, Africa TV wiki hii ndo sehemu ambayo utakuwa unaona haya matukio ambayo yapo nyuma ya kamera.
Yes. Lakini kikubwa licha ya changamoto kama hizo, lakini mtazamaji tunampa kile kilichokuwa bora, habari anapata zilizokuwa nzuri, tunapata habari ambazo ziko vizuri.
Anapata matukio mazuri, yes.
Naam. Na kwa haraka haraka tunamalizia Ijumaa hiyo saa
Okay, na Ijumaa hiyo hiyo usiku kunakuwa na live tatu
3:30 tunakuwa na kipindi cha kutoka mimbarini.
ambaye mtangazaji, mabibi na mabwana, mtangazaji rasmi, samahani, ni Seji Lumo.
Samahani, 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 samahani. Ni Seji Lumo.
Alikuwa anafanya Abubakar Ali, lakini baada
Lakini kuonekana kwamba Seji ni yuko bora zaidi katika masala ya kuchambua hutuba,
kwa hiyo Seji kampita Abu, ngoja niweke sawa hapa. Seji kampita Abu.
tunazidiana ubora.
Kwa hiyo Seji kwenye hili kamzidi Abu, ndio maana kapewa.
Ndio Abubakari yuko bora, lakini Seji katika hutuba yuko vizuri sana.
Na nimeliona hilo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alipewa katika kipindi cha Mimbarini mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikamua, alifanya vizuri, na nahisi Abubakar Ali yeye ndo mkuu wa vipindi. Ona tulivyokuwa na mkuu wa vipindi ambaye Allah amemjalia upekee, na ndio maana kiongozi hana choyo.
Hana choyo.
Baada ya kuona kwamba Seji anafaa, kamweka Mimbarini. Na moja kati ya kitu kizuri kwamba Mimbarini ni sehemu ambayo wewe mtazamaji kama hujawahi kuona unapata fursa ya kupiga simu na kutuelezea khatibu amehutubu nini katika Ijumaa hiyo.
Amezungumza nini?
Kwa mfano leo Ijumaa umeswali wapi, katibu amezungumza nini hiyo baadaye.
Yes.
Lakini pia yeye Seji anatupitisha katika hutuba mbalimbali ili ambazo tunabadilishana idea, huyu amezungumza nini, huyu amesema nini.
Tumeziona. Yes.
Kwa mfano mimi leo kwa haraka haraka tu kwa sekunde moja ukiniruhusu mtangazaji.
Kwa sababu tunaambia muda pia unatupa mkono, tuna dakika moja tu.
Sawa, kwa haraka haraka nimeswali Manyema na Sheikh Jongo alizungumza hatuna chombo kikubwa cha habari Waislamu. Kwa hiyo vyombo kama hivi tunafanya jitihada na maneno ya Sheikh Jongo tutafanyia kazi.
Na katika ili kiwe kikubwa hiki, ndio maana kila siku tunasisitiza mtazamaji aweze kuchangia jitihada hizi ziweze kwenda mbele.
Twende changia, yes. Africa TV inahitaji jitihada, yes.
Jumamosi sasa tutakuwa na kipindi cha kama kawaida asubuhi njema saa 1:30 mpaka pamoja na Ayubu Mgema, lakini atafanya sasa hivi Rajabu Msami pamoja na Mosi Kilongosi, anajiita yes.
Ambaye alikuwa anaifanya Rajabu Msami na Ayubu Mgema. Ambao saa 1:30 unakuwa na vipengele viwili. Mkali ingekuwa ndo imechukuliwa hii.
Ukweli yapo sasa.
Ukweli mchungu ambao unazungumzia masuala mbalimbali ambao yanatuhusu sisi Waislamu, lakini mtazamo wa Kiislamu. Tunachukua jambo, tunampigia simu shekhe, shekhe analeka sawa. Kuanzia Jumamosi ya kesho Allah akikujalia saa 1:30 tutakuwa tunamuona Rajabu Msami pamoja na Mosi Kilongosi.
Na Mosi Kilongosi. Saa 3 kamili tutakuwa kama kawaida kipindi cha Siraji, Sheikh atabaki yule yule.
Akijabadilika shekhe atabaki ule ule kutokana na kipindi kikubwa kinahitaji watu wakubwa.
Yes.
Na Jumapili
Na saa 11 kamili mpaka saa 12 tutakuwa na jifunze Qur'ani, kipindi kile kile na Sheikh yule yule, Sheikh Ali Asa, star wa Qur'an, nimeweza kusema hivyo kwa sababu tulikuwa tunamuona mashindano haya yupo, mashindano haya yupo.
kipindi kizuri Sheikh Ali Asa Star wa Qur'ani. Hakuna mashindano ya Qur'ani atakofanyika Tanzania yeye asiwepo. Kwa hiyo pia unapata fursa ya kujifunza Qur'ani. Lengo pia Africa TV tuijue Qur'ani ndo msingi mkubwa. Kwa hiyo hapa watoto wanajifunza. Mama, hakikisha mwanao anatazama hiki kipindi ili aweze kujifunza Qur'ani kwa ufasaha.
Saa 3 kamili uliza ujibiwe, kipindi kile kile cha mashehe, kile cha kuuliza
Uliza ujibiwe, kile kile kinajirudia.
Naam, Jumapili asubuhi kunakuwa na kipindi cha asubuhi njema kinaanza saa 3 kamili ambacho kinakuwa masaa 5 Jumapili.
Jumapili sasa. Naam. Saa kamili mpaka saa 5 Matano tena eh? Naomba hiyo tuiweke.
Masaa mawili ambayo kimsingi yanakuwa na mambo mengi, yanakuwa na meza ya sheria, inakuwa na faidika, inakuwa na Uislamu mtandaoni.
So Uislamu mitandaoni.
Mosi Kilongosi yeye atakuwa anasaidiana na Rajabu Msami. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni Jumapili saa 11.
Saa 11 kamili.
Anko Muhammad Sultani Mdose na watoto wake amebaki vile vile, kwa sababu tumeona hakuna mwingine wa kuweza kuchukua nafasi, yeye ndo anaweza.
Tumebaki pale pale. Do, nadhani huko Anisa ataanza anashangilia shangilia huko.
Anisa huko ulipo, anko wako amebaki yule yule na watoto wote, anko wenu atabaki. Sisi wengine tuliamua kufanya, lakini nikapata malalamiko, mtoto wa Seji anasema ndevu zangu zilikuwa zinamtisha sana. Kwa hiyo tumebakiza pale pale kwa Muhammad Mdose ndo ataendelea kufanya watoto wetu. Kuna vipindi hatujavigusa kutokana na ubora wa vipindi vyenyewe, ubora wa watu ambao wanafanya, kwa hiyo itabaki pale pale.
Wewe huyo, sifa hizo.
Kwa hiyo Muhammad Mdose anabaki pale. Lakini Jumamosi hiyo hiyo, Jumapili hiyo,
Hiyo ni Jumapili brother. Jumapili saa 3 kamili kutakuwa na kipindi cha vile vile kitabaki cha Uliza Ujibiwe cha mashekhe, watakuwa wanaulizwa maswali. Watazamaji piga simu ili uweze kufahamu, kupata ufafanuzi katika kile ambacho unataka kupata maelezo ya kina zaidi. Shekhe yule yule, mashekhe ni wale wale, wamebaki vile vile.
kanzu zile zile.
Na lakini material mapya, kwa sababu kila siku anajiupdate mashekhe wetu. Hawa ni mashekhe wapya, mashekhe wa kisasa ambao kila siku anajiupdate.
Wakina Sheikh Sisina.
Sheikh Sisina, kuna mtu alitupa story.
Kwa hiyo
So mashekhe wale ambao wa kizamani, wao mashekhe wapya.
mtazamaji, hiyo ndo ratiba yetu ya wiki nzima. Leo Africa TV wiki hii imekuwa katika kufafanua tu, lakini kuanzia wiki ijayo hata sisi kipindi hakitakuwa katika mfumo huu, tutakuwa tunakuonyesha vingine kabisa. Kwa hakikisha haupangi kukosa kutazama runinga yako.
Naam.
Lakini ili kuboresha haya tunayozungumza leo hii, umeona hapa tunatangaza kuna makaratasi meupe tu, maana yake taklufa. Kwa hiyo nyinyi watazamaji ndio kuweza kuwezesha uwezeshaji wa vipindi hivi bora ambavyo tumevitaja, vipindi vyote bora, watangazaji wote bora.
Na kuunga usemi ule wa Sheikh Jongo kwamba hatuna media kubwa, kwa hiyo tuiboreshe basi media zetu.
Tuiboreshe. Na nyinyi Waislamu ambao mna Allah amejalia riski, msipoleta huku watakuja watangazaji wa dawa za kienyeji, na sisi tutaangalia, tunataka Uislamu uende mbele, tutaingia dhima. Kwa hiyo ili tusifike huko, tunawaomba Waislamu, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000, hakikisha unaichangia Africa TV2. Weka kila siku utoe 500 tu kwa ajili ya Africa TV2, na inshallah sadaka yako utaikuta siku ya Kiyama.
Hatuna la ziada.
Hatuna la ziada bwana. Tunashukuru sana kwa wote ambao wameweza kutenga dakika zao kututazama sisi, na shukrani za dhati pia ziende kwa timu nzima. Kipindi kuna watu walikuwa hawataki kiende. Kwa kwanza Seji, mimi niligundua.
Sasa mtazamaji anapomsikia Oseja angemuona alipokaa sasa hivi, yaani kama tungeweka kamera.
Yani kipindi kinafanywa alafu yeye kama hayupo yani, lakini ndio yupo kwenye kipindi na kinaenda alhamdulillah.
Lakini na kinaenda.
Shukrani sana bwana brother Seji. Mimi huyu napenda sana kumtania, ndio maana unasikia kila muda namtaja taja. Ni moja kati ya brother zetu ambao wanatuongoza sisi wadogo zao, lakini kwenye sauti na maelekezo,
Alikuwa Shams Muhammad Nyamoga, Hassan Abdullah Hassan, bila kumsahau Hassan Saleh, sitosahau alichokifanya.
mukhrij wa kipindi mzee wa
Umeme ulikatika.
Saleh bwana pia naye aliliumbisha kipindi akitaka pia kisiende, lakini walilahi alhamdu, hii timu tunaofanya nao kazi mimi huaga na enjoy, na tunaamini hata wewe mtazamaji hiki unachokiona, muda mwingine unakuta mistake, kamera zimewekwa, mtu anapita mbele, ndo katika kuhakikisha tu mtu apiti mbele kwa makusudi, bali ni kuhakikisha jitihada zinafanyika upate kilichokuwa bora.
Kimefanyika.
Wewe mzee una lolote?
Shamaliza mimi.
Basi na mimi nimemaliza. Kama huyu amemaliza, kwa sababu ndo mkuu wangu wa kipindi bwana, bosi wangu Mdose. Kwa hiyo tumemaliza.
Mpaka wiki ijayo, maasalam.
Asalamu alaykum.